Utasikia kwamba Yanga amenunua mechi ama anacheza na timu dhaifu. Yanga afanyeje? Na ndio maana mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Kwenye ukweli tuseme kweli. Hao wenzetu tayari wamejipata. Unaweza kuona wamempiga Mwembe nani? Mwembe Makuti eh? Wamempiga chuma 4. Walichokifanya ni mwendelezo. Mbona hata sisi walitufunga 5? Maana nini? Nao sisi wametununua. Na ndio maana nasema huyu Oruma, anaitwa Wilson Oruma, Mzee wa Jambia.
Wilson Oruma.
Yuko wapi aje achambue hii mechi? Atuambie Yanga amenunua, aje na ushahidi. Asiongee tu kama anavyotaka yeye. Unapoizungumzia Yanga kwa sasa hivi tukubali kwamba ni timu bora. Hebu nitajie timu gani ambayo inaweza ikapambana na Yanga ikasema kwamba ikampa upinzani ule wa kweli kabisa. Ikiwa sisi Simba tumeshindwa kufanyaje? Kumpa upinzani, timu gani itaweza? Hebu tuweni wa kweli, kwenye ukweli tusemeni kweli.
Sawa, lakini mechi ya jana hiyo, kwa nini mwalimu aliamua kuingia na kikosi yani full mkoko? Unadhani ni kwa sababu gani?
Hebu nitajie timu kama Young Africa, mchezaji gani ambaye acheze wewe utasema ni mchezaji ambao wa kawaida? Of course hao wana kikosi kipana. Unaweza kuona jana no Pacome, no Mohamed Hussein Tshabalala. Dube jana ameanza, lakini bado Yanga wanapata nini? Wanapata matokeo. Kila mchezaji ambaye anayecheza Yanga of course ana kiwango bora. Unaweza kuona Mudathiri haya basi, unaweza kuona Duki hajakuwepo. Yaani timu yote wale, ndio maana nakwambia wanacheza kitimu, kila mchezaji wao wanakuwa ni bora. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, kikosi gani ambacho Young Africa kitapanga utasema hichi kikosi cha kwanza ama kikosi cha pili? Jana Shiana imekuwa man of the match. Manake nini? Hawa wana timu bora. Na mimi sioni aibu kusema Yanga wenzetu wana timu bora kuliko sisi. Huu ndio uhalisia. Hebu angalia kwenye statistic. Bado wao wenzetu kama chemistry ya timu inacheza vizuri.
Sawa, okay. Na ukitazama katika upande wa Prince Mpumelelo Dube anazidi kuonyesha yale ambayo amekuwa akiyafanya mechi mbili zilizopita nyuma. Pengine Prince Dube tumtazamieje huko mbele tunakoelekea katika mashindano hayo ya Muungano?
Anachokifanya Prince Mpumelelo Dube anatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Dube tulimbeza sana. Na Dube anachokifanya ni mwendelezo ndani ya mpira wetu wa miguu. So far ameanzia Azam, Yanga naye amekuja anafanya mwendelezo, japo kuna kipindi fulani Dube alidrop. Na ndio maana hapa mimi leo mashabiki wa Yanga jinsi gani walivyokuwa na ubora ama wana umoja wao. Dube angekuwa si Simba tayari angeshatoka mchezoni. Of course angeondoka kama alivyoondoka Ateba. Na ndio maana mimi nilisikitika Simba tulivyomwacha Ateba. Huyu Dube alidrop, lakini wana Yanga walisimama naye. Walimpa mpaka pesa. Leo huyu Dube huyu hapo. Kila mechi anafunga. Na si ajabu Dube safari akawa ni mfungaji bora. Of course Dube ni mchezaji bora. Na mimi sio ni aibu kusema Dube ni mchezaji bora. Of course unapotaja mafuadi bora kwenye ligi kuu yetu, Dube ni namba 1, na ndio maana mimi sijaona ajabu Suleiman Mwalimu alivyoenda kumtazama. Alienda kuiba ujuzi. Hebu kwenye ukweli ndugu zangu tuongee ukweli. Hao wenzetu Yanga wana timu bora kuliko sisi.
Lakini kuna wanaosema kwamba timu za Zanzibar ni timu ambazo hazina ubora kiasi hicho kiasi kwamba kumfurahia Yanga kwamba kwa nini ameshinda. Ni kule namna ulivyoitazama wale upinzani walionyesha wale Mwembe Makuti ni watu wa kawaida sana.
Hii ni propaganda ambayo watu wengi sana wanatengeneza. Unaposema kwamba Yanga amecheza na Mwembe Makuti kamfunga 4, of course sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema ni timu dhaifu. Sawa, lakini hebu nitajie timu gani ambayo itacheza na Yanga hiyo timu itakuwa bora ama hiyo timu itampa upinzani yule wa kweli. Nitajie timu moja tu. Ikiwa sisi Simba tumecheza na Yanga tumeshindwa kumfunga. Of course katufunga chuma 5 na tumetoka naye sare, tumefanya sherehe. Hebu nitajie timu moja tu ambayo unaweza kusema hii itampa upinzani nani? Yanga ule wa kweli. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, hii mechi ya jana tungeshinda sisi, ungesikia Paula what a player, ungesikia akina Rushine De Reuck, hakuna kama Rushine De Reuck, ungesikia Libasse Gueye. Nimeona kuna baadhi ya wachambuzi wengi ikiwemo ndugu yangu Dosa, ndugu yangu sana, anamfananisha huyu Di Maria na nani? Na Libasse Gueye. Jana tungeambiwa Libasse Gueye ni Messi. Tungeambiwa Libasse Gueye sawa sawa na Messi kwa mechi ya jana. Na ndio maana nasema kwa sababu Yanga Afrika inaambiwa imecheza na timu dhaifu. Na ndio maana nasema kuna propaganda imetengenezwa kuishusha Yanga.
Sawa, leo Yanga unaionaje namna walivyoanza hivi kwenye mashindano, unaona wakifika hadi finali hapo?
Kwa Yanga hii, hebu nitajie timu gani ambayo inaweza ikamzuia Yanga? Hebu tuwe wa kweli kabisa. Kwenye Mapinduzi Cup timu gani ambayo inaweza kufanyaje kumzuia Yanga? Hii ya Muungano, si ndio? Hebu nitajie timu moja tu ambayo unaweza kusema hii itamuuliza maswali magumu Yanga. Na ndio maana nasema anaposhiriki huyu Yanga kwenye kombe lolote, of course anachukua. Huyu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wengi wa Simba hawataki kusikia, lakini tuje kwa na statistic, tuje na hoja.
Nimesema Ahmed Ally amesema kombe mnalihitaji hili.
Mashabiki wengi wa Simba tunatamani safari tuchukue kombe. Ndio matamanio yetu, kwa sababu mara mwisho kupata ubingwa wa wana Simba ni lini? Of course tumesahau matamanio yetu. Je, matamanio na uhalisia vitu viwili tofauti. Na ndio maana mimi naacha kuongelea ule matamanio, naongea uhalisia. Mashabiki wa Simba tunatamani tuchukue makombe, ndo matamanio yetu, lakini sasa kikosi chetu sisi ni huyu Yanga Afrika. Anaposhiriki kombe lote Yanga Afrika, sisi kwetu unakuwa ni mwiba mchungu. Na ndio maana naelewa mimi wanalunyasi tunapoamua kutumia nini kina huruma ili waweze kutubeba, lakini kwenye ukweli kabisa brother, hawa wenzetu wana timu bora, hawa ndo kikwazo chetu.
Kwa hiyo yale uliokuwa unasema kwamba ili nyinyi mfanikiwe ile kombe kulichukua, labda Yanga asishiriki katika ile kombe ambalo mnakuwa mmeshiriki nyie. Ni kweli kabisa, na maneno yako ni sahihi kabisa.
Kabisa. Hebu mwambie mtu shabiki wote wa Simba aje kwenye statistiki. Naposema kwamba Yanga wana timu bora kuliko sisi, mimi naongea na fakti na statistiki. Wametufunga mara 6 mfululizo. Of course hawa wamechukua makombe mbele yetu mara 4 kama sikosei, mara 4 mfululizo NBC Premier League. Kabisa wanaongoza sasa hivi kwenye almost point 5. Ili Yanga tumfunge Simba. Mashabiki wote wa Simba kwanza tuungane, tuongee lugha moja.
Tena muongee lugha moja bwana.
Mashabiki wa Simba wengi si ni wanafiki brother, hebu tuwe wa kweli kabisa. Utamfunga vipi Yanga ikiwa Yanga mwenyewe hana timu bora kuliko sisi? Yanga anatuzidi kwenye nini? Kwenye ufungaji, kwenye maforward wao. Of course Yanga wanaongoza.
Kisa nasema Simba sasa hivi imejipata sasa hivi.
Au unapozungumzia Simba imejipata kwa msimu huu, mimi nimekata tamaa kwenye mbio za ubingwa kabisa kabisa.
Mapema hivi.
Unaposema kwamba Simba imejipata kwa msimu huu, kwanza shabiki wote wa Simba ambaye anatarajia tupate ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya ya akili.
Lakini Yanga bado ana mechi ngumu, ana wewe, ana Azam, ana TRA.
Unajua unapoanza kupiga hesabu kwamba kwenye kalkuleta kwamba huyu akimfunga huyu ama huyu akimfunga huyu mimi nitamfunga huyu ndio nitaweza kuwa bingwa, brother, hiyo ni bye bye. Unaweza kuona Arsenal na Manchester City. Arsenal sasa hivi anategemea kwamba ile kalkuleta ile iweze kuchukua nini? Ubingwa. Yani of course hata kwenye CAF Champions League unapoanza kutumia kalkuleta ama kuhesabu vidole kwamba huyu akimfunga huyu mimi nitakuwa bingwa, ni bye bye. Ndio maana mimi nasikitika tulidondosha zile pointi 5. Zile pointi 5 zilikuwa muhimu. Tulikuwa na nafasi kubwa ya kumuongoza Yanga. Lakini almost ametuacha pointi 5. Unaposhindana na mpinzani wako hususan anapokuwa kwenye kiwango ambacho kuzidi, anapokuacha pointi 5 inabakia ni miujiza ya Mungu ili iweze kuchukua nini? Kombe. Of course safari Simba ili tuwe mabingwa, sasa anaangamia kupita kwenye tundu la sindano. Tuna nafasi finyu mno. Wana Simba tujilaumu sisi wenyewe. Zile pointi 5 zilikuwa muhimu sana kwetu.
Sawa, lakini jana tumesikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba hizi mechi zinazochezwa katika muungano, wanasema wao wanafanya mazoezi kwa ajili ya tarehe 3. Yaani sio kwamba kwa ajili ya kwamba ni kwamba kwa ajili ya mazoezi tarehe 3. Lakini pia ukitazama Young Africans wale wachezaji ambao walikuwa injury wote wamerudi sasa hivi. Baadhi tu ndio wamebaki. Pengine unaionaje Yanga hii ikielekea tarehe 3?
Unajua siku zote unapozungumza ukweli, unaponyoka, mashabiki wenzako wa Simba wanakuona wewe msaliti. Of course pamoja na kuisaidia Simba lazima tuongee ukweli. Wana Simba wote tulikuwa tuna nafasi kubwa ya kumpasua Yanga. Yanga walikuwa hawana nani? Wachezaji wao wa key player ambao tunawajua. Lakini sasa mimi nachosikitika wachezaji wao wote bora wamerudi. Depu karudi, unaweza kuangalia Pacome karudi, unaweza kuona Ibrahim Bacca karudi. Wachezaji wote bora ambao Yanga walipatia hadhi wamerudi. Na ndio maana nasema tumeshindwa kuifunga Yanga ile, tuifunga Yanga ipi?
Shabiki gani wa Simba anaweza kutoka ndani ya moyo yake akasema kwa Yanga hii tutaifunga? Shabiki gani wa Simba? Unajua mashabiki wengi wa Simba, hebu tuongeeni ukweli. Simba sisi tunasema bora kwa sababu of course wachezaji ambao wawili watatu ambao wanaotubeba. Unaweza kuona tuna Aura, tuna Ibase Gay, of course Chama, Ribash, nani huyu Roshan Doroki. Ah, ndio wachezaji ambao wanaotuheshimisha Simba. Ukiondoa wachezaji hawa, alafu Simba icheze. Brother, Simba hawa TRA wanatuadhibu kabisa. Ukiondoa wachezaji ambao nilikutajia hawa, Simba hatuna wachezaji ambao naposema kwamba timu yetu haijajipata huwa na maana kubwa. Simba tunawategemea wachezaji wanne tu. Na wachezaji siku kocha aseme kwamba asipange hao wachezaji, alafu tuingie tucheze na Namungo. Brother, hiyo sare tutaitafuta kwa tochi. Naposema kwamba timu yetu haijajipata na maana kubwa. Simba tuna wachezaji wazuri ambao wanatubeba kwa aina moja au nyingine. Of course ni wachezaji ambao nyota tano, lakini kama timu weki bado. Kama timu weki bado, hao wenzetu Yanga wana timu bora kuliko sisi. Na ndio maana nasema tutaenda kukutana nao Mapinduzi hao. Labda tujivunje.
Hapa namjivunia tena.
Labda tujiondoe. Lakini tunapokutana na Mapinduzi wanatuadhibu hawa. Of course. Of course. Na ndio maana mimi nilisikitika kwamba Yanga ile ilikuwa tuipasue. Yanga ile ilikuwa ndo wana Simba ya kwetu. Lakini tulitoka na usare baada ya siku kufanya kuhuzunika, tulifanya sherehe.
Lakini ukisikiza baadhi ya mashabiki wengi hawakubaliani na kauli yako, hasa mashabiki wa Simba kwamba wewe yaani haujui mpira wanasema.
Sasa mimi mashabiki wenzangu, hebu tubishane kwa hoja, kwa statistic. Naposema Yanga ya kina Simba ile ya Mutale na Ahoua ilikuwa bora kuliko hii, huwa mimi siongei tu kwa matamanio, mimi natumia statistic, natumia hoja. Simba ile ilikuwa of course ina magoli mengi. Ateba na Mukwala walifunga magoli mengi kuliko huyu nani Suleiman Mwalimu, kuliko Mukwala. Naongea na statistic. Unaweza kuona Simba hii tumedondosha alama nyingi kuliko Simba ile ya Mutale. Japo Simba hii ina wachezaji bora, ina wachezaji wengi wazuri kuliko ile. Huwezi kufananisha Libasse Gueye na Mutale. Hauwezi kufananisha Ahoua na huyu Oura. Of course Oura bado ni mchezaji bora, lakini kwenye statistic, kwenye namba bado Simba ile ilikuwa bora. Na ndio maana hebu ambia mashabiki wote wa Simba wanapobisha wabishe kwa hoja. Ujue unapozungumzia sasa hivi Simba ndani ya uwanja hatuko bora, japo tunaanza ku under development, tunaanza kuendelea polepole. Na ndio maana kwenye ndani ya uwanja tukilinganisha na Yanga bado mimi naweza kukwambia Yanga wana timu bora ama Yanga wanacheza kitimu, namba inaongea. Na ndio maana sisi tumeenda mbali zaidi, tunatafuta wakina Huruma ili waweze kutubeba kwenye nini, kwenye media. Lakini mimi ninachowaelewa Yanga Africa, kila mtego ambao tunawekea wanaweza kuruka. Tulianza kwenye mtego wa nani? Wa marefali, Yanga wamechukua hatua. Tumeenda mtego wa nani? Sasa hivi tunaingia mtego wa kina Huruma. Tumewazalisha kina Huruma ili waweze kutubeba. Na mimi nitumie fursa hii kuambia huyo Huruma amekosea, ameingia moja kwa moja. Kuna baadhi ya wachambuzi huwa wanatubeba kwa fakti. Unaweza kumuona kina Farhani Kiamo, wakina Geoffrey, hawa wanatubeba kwa akili, wanaingia wanatoka na kara zao nzuri zinatufurahisha, zinatubeba kwa aina moja au nyingine. Lakini unavyomuona huyu Wilson Oruma anajiita mzee wa Jambia, huyu anaingia moja kwa moja. Huyu ni bora angebakia kwenye ushabiki.
Sawa. Pacha wa Simba. Bana, mashabiki wa Simba wameonekana kufurahia baada ya kusikia kwamba Mudathir Yahya kufungiwa katika michezo ya NBC, michezo mitatu, kwamba huenda tarehe 3 hatakuwa naye, yani hatacheza kabisa. Kwamba hili limeonekana Simba mmepata kaweni, huenda sasa mkawafunga Young Africans.
Unajua kwanza unapomzungumzia Mudathir Yahya basi hakuna mwana Simba yote atakwambia ni mchezaji mbovu. Huyu ni what a player. Kwa namna fulani mpaka leo hii ukiuliza watu Faisal Salum Feitoto na Mudathir Yahya basi, kuna watu wengine wamegawanyika. Kuna wengine watakwambia Faisal mchezaji mzuri, wengine watakwambia Mudathir mchezaji mzuri. Of course Mudathir Yahya kufungiwa kwa aina moja au nyingine inatubeba sisi wana Simba. Angekuwepo Mudathir angetuletea ugumu. Na ndio maana nasema wana Simba wengi kufurahi. Hii imekuwa ni favor kwetu. Lakini mimi ninachosikitika bado kuna Pacome. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Udu anaita Duke. Bado Duke ni mchezaji mzuri.
Na kama unavyoona jana Shehani amekuwa man of the match. Manake nini? Shehani anaweza kwenda kuliziba lile pengo, bado kuna Andambwile. Na mimi niwaambia washabiki wenzangu wa Simba, sasa hii ndio timu bora inavyokuwa. Kuna mchezaji fulani akiwa yupo, bado kuna mwingine ambaye anaweza kufanyaje? Akapata unaita nini ile, akaziba ile pengo lake. Lakini sie Simba leo hii akifungiwa huyu Oura ama akifungiwa nani? Huyu Libasse Gueye, basi tuta struggle. Ama Liemba asiwepo ama Kibisawala, wana Simba wote tutashika vichwa. Lakini leo hii Mudasiri hayupo, lakini Yanga wanaweza kawa na nani? Wakawa na Shehani ama anaweza akawa Duke Abuya. Sasa utofauti sisi na wao na wale ndio unapoanzia.
Sawa bwana, nikushukuru sana.
Asante.